Mimi hapa mbele yenu ni mkurugenzi mwendeshaji wa Bodi ya Utalii Tanzania, naitwa Devota Mdachi. Leo tumewaita kwa ajili ya kuweza kushuhudia kusainiwa kwa mkataba baina ya Bodi ya Utalii Tanzania pamoja na Miss Tanzania mwaka 2018. Kama mnavyofahamu, Bodi ya Utalii Tanzania ni kawaida yetu tumekuwa tukidhamini shindano la Miss Tanzania na tumekuwa tukishiriki kwa namna mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuandaa ziara za utangazaji kuwatembeza warembo wa Miss Tanzania kwenda kujionea vivutio ambavyo viko hapa nchini. Mwaka jana mtakumbuka wakati shindano likiandaliwa, sisi Bodi ya Utalii kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii tuliandaa ziara kwa ajili ya warembo hao na tuliweza kuwatembeza katika maeneo mbalimbali yenye vivutio. Kwa mwaka jana warembo wetu waliweza kutembelea hifadhi ya Amani, hifadhi ya pori ya akiba la Selous, lakini pia walitembelea msitu wa asili wa Amani. Na pamoja na kuwapeleka katika ziara hizo, lakini bodi pia iliweza kutoa mafunzo maalumu kwa ajili ya warembo ili kuwaweze kuwaelimisha kuhusu masuala mbalimbali kuhusu utalii wa Tanzania. Lengo ya ziara na mafunzo hayo ni kuhakikisha kwamba warembo wetu wanapata na kuongeza ufahamu wao kuhusu utalii wa Tanzania na waweze kusimama kama mabalozi wa kutangaza utalii wa Tanzania wakiwa ndani na nje ya nchi. Katika shindano la Miss Tanzania mwaka jana, mrembo wetu Queen Elizabeth aliweza kuinuka kama mshindi wa Miss Tanzania, na tulihakikisha kwamba baada ya mashindano hayo, wakati anajiandaa kwenda China kwenye mashindano ya Miss World, tuliendelea kumwezesha ili aweze kusimama na kuwa balozi wetu mzuri. Wakati wa shindano hilo pia mwaka jana, Bodi ya Utalii iliweza pia kutoa taji lingine jipya kwa ajili ya shindano la Miss Tanzania, ambapo Miss Tanzania wa mwaka 2018 alipewa taji la kuitwa pia Miss Domestic Tourism, taji ambalo linasimamiwa na Bodi ya Utalii. Lakini pia kwa upande wa wenzetu wa TANAPA, Linda aliweza kutwaa taji la Miss Ruaha National Park. Tunategemea kwamba baada ya kusainiwa kwa mkataba huu, Queen Elizabeth atafanya kazi na Bodi ya Utalii. Tutakuwa tunamtumia katika kampeni mbalimbali za kuhamasisha utalii wa ndani. Tunajua kwamba yeye ni mwanafunzi na ana platform mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tunaamini kwamba kupitia kwake yeye ataweza kusimama na kueleza Watanzania umuhimu wa kutembelea vivutio vya utalii, lakini pia kuwa watalii katika nchi yetu. Kwa hiyo ni hayo, ningependa kuwakaribisha tena katika ofisi za TTB, na ninaomba sasa niweze kumkaribisha Miss Tanzania mwaka 2018 Queen Elizabeth, na yeye pia aweze kusalimiana na nyie.